Umoja wa Mataifa unasema hospitali za mjini Goma zimeelemewa na idadi kubwa ya majeruhi waliojeruhiwa katika vita vya waasi wa M23 na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano bado yanaendelea mashariki mwa Kongo na miili mingi imezagaa katika mitaa ya Goma. Umoja wa Mataifa unasema wamepokea ripoti za watu kubakwa na wapiganaji. Zaidi na Halima Nyanza.
Masasi iko nalia ni basoda yetu.
Ni raia wa Kongo akielezea jinsi mapigano yanavyoendelea huku risasi zikirindima. Hali hiyo ya usalama mdogo na mapigano ina ulazimu Umoja wa Mataifa kuondoa wafanyakazi wake nchini humo. Bruno Lemarquis, ambaye ni naibu mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mratibu mkazi wa misaada ya kibinadamu kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema Umoja wa Mataifa unaendelea kuondoa wafanyakazi wake kutoka nchini humo, wakiwemo raia wanaofanya kazi na kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO.
Kwa sasa tupo katika mchakato wa kupunguza idadi ya wafanyakazi wa kiraia wa Umoja wa Mataifa kutoka MONUSCO na mashirika ya Umoja wa Mataifa. Hivyo tunawahamisha wafanyakazi wasio na ulazima wa kuwepo huko na wale wenye umuhimu wanaofanya kazi za msingi kama vile msaada wa kiutendaji kwa jeshi, jeshi la MONUSCO, ulinzi wa raia na utoaji wa misaada ya kibinadamu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu la Amnesty International barani Afrika, Kate Hixon, ameiambia BBC juu ya madhara kwa wakimbizi na watu wanaokimbia makazi yao.
Whenever the M23 is fighting, we've seen reports of civilians being harmed.
Kila wakati M23 wanapopigana, tunashuhudia ripoti za raia kujeruhiwa, tunashuhudia ripoti za ubakaji na ukatili wa kijinsia.
We've seen reports of rape, gender-based violence. And what we see now, I mean, Goma is already home to many, many refugees and IDPs from previous fighting, and now Goma is no longer safe for them.
Na kile tunachokiona sasa ni kwamba Goma tayari ni nyumbani kwa wakimbizi wengi na watu waliokimbia makazi yao kutokana na mapigano ya awali na ya sasa.
So this is a really critical issue for the safety of civilians now that the M23, and now Goma is no longer safe for them.
Goma sio salama tena kwao. Kwa hivyo hili ni jambo tete, hususan kwa usalama wa raia, kutokana na kwamba M23 wako Goma sasa.
So this is a really critical issue for the safety of civilians now that the M23 is in Goma.
Majeshi ya Kongo na yale ya Rwanda yamekuwa yakitupiana risasi katika eneo la mpaka, huku maafisa katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali, wakisema kuwa raia watano wa nchi hiyo wameuawa na risasi zinazorushwa ovyo na wanajeshi wa DRC. Kutokana na kuendelea kwa mapigano na hali ya usalama kuwa mdogo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Umoja wa Mataifa umearifu pia misaada inayotolewa ya chakula katika mji wa Goma imesimamishwa kutolewa na kutahadharisha kutokea kwa uhaba wa chakula. Nalo shirika la Msalaba Mwekundu limeonyesha wasiwasi wake kwamba mapigano katika mji wa Goma yanaweza kusababisha madhara pia kwa sampuli za Ebola na vimelea vingine, hususan uhifadhi wake kwenye maabara. Lakini hata hivyo, maafisa nchini Kongo wanasema jeshi la nchi hiyo kwa sasa linadhibiti sehemu kubwa ya mji wa Goma kwa kutoa upinzani kwa waasi wa M23 wakisaidiwa na wanamgambo wanaounga mkono. Taarifa ambazo waasi wa kundi hilo la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanazipinga kwa kusema kuwa jeshi linadhibiti maeneo machache tu. Mito inazidi kuongezeka pia kutaka viongozi wa nchi hizo mbili kurudi katika meza ya mazungumzo. Kundi la mawasiliano ya kimataifa kuhusu maziwa makuu linaloongozwa na Ujerumani la ICG leo limetoa wito wa kusimamishwa kwa mapigano mara moja baada ya waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda kuingia katika mji wa Goma. Katika taarifa yake, kundi hilo limetoa wito wa kuheshimiwa kwa mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku ikizitaka pande zote mbili kuheshimu makubaliano. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi amekubali juu ya hitaji la kufufua mazungumzo na Rwanda. Viongozi hao wawili wa Afrika wanatarajiwa kuhudhuria mkutano kwa njia ya mtandao utakaofanyika kesho Jumatano. Katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja, ghasia zinazozidi za waasi zimelazimisha zaidi ya watu 400,000 kuyakimbia makazi yao. Wakati huo, rais wa Afrika Kusini amefanya mazungumzo na mwenzio wa Rwanda juu ya kuongezeka kwa ghasia nchini Kongo, ambako wanajeshi 13 wa nchi hiyo waliuawa katika ghasia za hivi karibuni. Jeshi la Afrika Kusini leo limearifu pia kwamba wanajeshi wake wengine wanne wameuawa baada ya 9 ya waliouawa katika mapigano wiki iliyopita na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda.
Kama ulivyomsikia hapo Halima Nyanza, msikilizaji, mashirika ya kimataifa ya kutoa misaada yanaonya hali ya kibinadamu mashariki mwa Kongo ni mbaya mno. Hata kabla ya yanayojiri hivi sasa Goma, mashirika hayo yalikuwa yamesema mzozo wa kibinadamu unachukua mkondo wa kutisha na mapigano hivi punde yamewacha maelfu kwa maelfu ya watu bila makazi. Awali nimezungumza na Maina King'ori, kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la CARE nchini Kongo, anayeanza kutoa picha halisi ya mzozo unaokumba wa Kongo wa Mashariki.
Hali ya kibinadamu mashariki ya Kongo imekuwa ni swala tata kwa miaka mingi. Nchi mzima, tukiangalia nchi ya Kongo yote, kuna watu ambao wametoroka nyumbani kwao, watu ambao ni zaidi ya milioni 7, na hii inakuwa ndio changamoto kubwa. It's the second biggest displacement crisis. Ukiangalia Kwenye displacement crisis ya ile kubwa ni Sudan, alafu ikifuatwa na DRC Congo. Ni swali ambalo halijaangaziwa vinavyofaa. Hapa hivi katika eneo la North Kivu kuna watu ambao wametoroka makwao milioni 2.7 ambao wametoroka makwao. Kati ya hao kuna wale ambao wametoroka hivi majuzi vita vilivyochacha ambao wanakadiriwa kuwa watu kama 400,000 hivi.
Hawa wanaokimbia vita vya saizi vya Goma wanawekwa wapi saizi na wanahudumiwa vipi?
Kuna kambi za wakimbizi wa ndani kwa ndani ambao wametoroka sehemu za Sake, sehemu za maeneo yanazingira mji wa Goma. Wengi wao wamekuwa wakiishi kwa kambi ambazo ziko nje ya mji. Nitasema kwa mfano, kuna kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani ya Lushagala. Kuna wengine ambao wamekuwa wametorokea pande za Kanyaruchinya, wamekuwa wakiishi huko. Lakini vile vita vimezuka, unajua wakimbizi wako nje ya mji wa Goma. Vita vinapochacha vinaanza huko karibu na mji, pembeni kule penye wakimbizi wanaishi. Mabomu yanapotupwa yanawapata wale ambao wako nje ya mji ambao ni wakimbizi. Na sasa tumekuwa tukiona wakimbizi sana wanatoroka kutoka kambi moja, labda wakikimbilia usalama kwa kambi nyingine. Kambi kama ya Kanyaruchinya, vita vilivyochacha hapo hivyo wakatoroka kutoka Kanyaruchinya, wengine wakaingia ndani ya mji wa Goma. Kwa hivyo wamekuwa wakitoroka vita, na wengine wao wametoroka vita sio mara moja tu, sio mara mbili, wamekuwa displaced mara mingi.
Mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu hasa ya kimataifa katika siku hizi mbili tatu, wakati mji wa Goma ulikuwa unaangukia mikononi mwa waasi wa M23, wengi walitangaza kusitisha shughuli zao, wengine ilibidi walilazimika kufunga afisi na kuondoka mji wa Goma kuelekea aidha miji mingine ama nchi jirani. Nyinyi kama Care International bado mko mashariki mwa Kongo, mnatoa misaada na mnatoa misaada gani?
Care bado iko mkoa wa Northern Kivu. Tuko Beni, tuko hapa Goma, tuko upande wa Bukavu. Na vita vilipolipuka katikati ya mji wa Goma, jambo la kwanza ambalo tunafanya ni kuhakikisha usalama wa watu ambao wanafanya kazi na shirika la Care pamoja na familia zao. Hivi ni vita vikali ambavyo vinapiganwa hapa hivi. Hauwezi kuwa ya kwamba tunafanya operation zetu katikati ya vita vikali, lakini kazi ambayo tunafanya ni upande sana sana wa kuhakikisha ya kwamba call assistance, madawa kwenye mahospitali, vifaa vya hospitali, kuhakikisha ya kwamba watu wanapata matibabu. Tunafanya mambo ya kuhakikisha kwamba watu wanapata maji masafi, na pia area ingine ambayo tunazingatia sana ni upande wa chakula. Kwa hivyo tuko Goma. Goma ni ndio base yetu kubwa sana katika mkoa wa North Kivu.
Bwana King'ori, wewe mwenyewe kama mkuu wa CARE huko mashariki mwa Kongo, kipi kinachokutia wasiwasi zaidi kuhusiana na huu mzozo unaoendelea hivi sasa, haswa tangu masuala haya ya Goma na miji jirani na Goma?
Kinachonitia wasiwasi ni usalama wa watu wetu ambao wanafanya kazi pamoja na wakimbizi wa ndani kwa ndani. Ninahofia usalama wao, lakini pia ninatiwa hofu ninapoona shida ambazo watu wanazipitia, sana sana kina mama na watoto.
Maina King'ori, kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la Care International nchini Kongo, akihitimisha mazungumzo naye Karurubi. Tukisonga mbele zaidi, taarifa za hivi punde zinasema kwamba madereva waliokuwa wamekwama nchini DRC baada ya waasi wa M23 kuteka sehemu ya mji mkuu wa Goma na kusababisha barabara kuu kufungwa wameachiliwa baada ya barabara kufunguliwa tena. Awali nimezungumza na Mohamed Abdullahi Aden ambaye ni miongoni mwa madereva wa malori ambaye awali alifanikiwa kuvuka mpaka na kuingia nchini Rwanda, nikitaka kufahamu aliwezaje.
Nipo Rwanda Kigali kwa sasa hivi hapa makazi yangu bwana, ndio hivyo tunasafiri kuelekea Lubumbashi, Goma, ingawa kwa wakati huu niko Kigali na safari yangu juzi nimetoka Goma, nilikuwa Goma. Nadhani unanielewa dada hapo.
Hali ya mambo ikoje, namna ulivyotoka kule na umewezaje kuondoka katika eneo lenye machafuko kiasi hicho?
Kwa kweli kuanzia Jumamosi ile hali ikawa sio nzuri kule Goma, mpaka kufikia Jumapili mi nikawa nimefanikiwa kushusha, lakini ingawa kidogo nilipata shida kwenye kutoka Mpaka kufanikiwa kutoka boda pale, lakini alhamdulillah, kwa kifupi namshukuru Mungu nilifanikiwa kutoka Jumapili. Nilivuka Jumapili mpaka wa Rwanda na Kongo, ni saa 9 hivi jioni ndo nilifanikiwa. Kuanzia saa 3 hiyo process tulianza kuvuka, na maana njia kidogo ikawa hali sio nzuri, yani kidogo hali ya barabara mpaka kufikia hapo boda kuvuka kawa imetutake time, hali ikawa sio nzuri kwa kweli. Mpaka hivi tunaongea kuna watu wengi huko wenzetu, madereva wengi huko tuliowaacha, lakini kwa kweli hali yao sasa hivi kule sijui mpaka sasa hivi ikoje. Kwa hivyo kwa kweli si tulifanikiwa kuvuka siku ya Jumapili ile jioni saa 9, na hivi tunavyoongea tupo Rwanda Kigali hapa.
Mawasiliano ya wenzenu mliowaacha nyuma yako wapi, ikiwa wataweza kupata misaada ya kuweza kutoka katika maeneo hayo yenye machafuko?
Kwa kweli wenzetu wengi tumewaacha kule kwenye mantrepo, tuseme kwenye maeneo za serikali ambapo wanafanyaga ushuru swala ya magari, mizigo na nini, ingawa ni katika ni maeneo ya serikali, ila kwa kweli mpaka kufikia jana, leo hii nadhani kama sijakosea, kuna maklipu ninaona kwamba kuna wenzetu wengine walifanikiwa kutolewa kule asubuhi ya leo, ila kwa kweli kwa sababu hatuna mawasiliano yoyote na kule mawasiliano yote imekatwa. Kuna muda mdogo wanapewa, yani mawasiliano inarudi, yani internet. Kwa hivyo tokea jana mpaka dakika hii vinavyoongea mawasiliano hakuna, hatuna mawasiliano ya wenzetu kule, sababu mitandao kule washakata. Nadhani umenielewa dada.
Ni kwa namna gani mliweza kuepuka hali hiyo ambayo inatatiza sasa mjini Goma, kwa sababu waasi wakiingia wameingia na kuanza kufanya mashambulizi yasiyochagua?
Kwa kweli sisi tulivyookoka ni kwamba Mungu alitusaidia, yani sisi tuliwahi kufanikiwa kutoka mapema kiasi wakiwa pembezoni mwa mji, yaani shughuli ilikuwa inaendelea pembezoni mwa mji na sisi tulikuwa katikati ya mji. Kwa hivyo si wengine tuliwahi kufanikiwa kutoka, yani kabla hawajaingia eneo husika, yani kuanzia huku mjini. Kwa hivyo hicho ndo kilichotusaidia kuwahi kutoka mapema yani. Kwa wenzetu wengine hawakufanikiwa kuwahi kutoka mapema, lakini kwa si wengine alhamdulillah tuliwahi kufanikiwa kuwahi kutoka ndani ya Goma, sababu tungezidi kuchelewa kidogo, ni hali sijui ingekuwaje fikia mpaka ile jana. Kwa hivyo yani tunamshukuru Mungu alhamdulillah, tumefanikiwa kutoka, lakini tumetoka na kwa uwezo wa Mungu, sio kwa ujanja wala nini, kuwahi kutoka tu mapema kabla hao waasi walikuwa hawajaingia mjini vizuri, walikuwa pembezoni.
Ni Mohamed Abdullahi Aden akihitimisha mazungumzo nami. Na ripoti za hivi punde zinaarifu kwamba waasi wa M23 wamewaachilia huru madereva 47 kutoka Kenya, Uganda, Tanzania na Burundi ambao walikuwa wamekwama mjini Goma kutokana na mapigano yanayoendelea.